Assalamu alaikum. Tunafahamu kabisa bado tupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani ambapo tunaendelea vizuri kabisa, au vipi? Karibu sana kwenye All Access ya Clouds TV. Unajua kabisa kwamba hii ndio sehemu pekee ambayo inakupa wewe everything behind the scenes. So leo kwenye All Access tuna exclusive kwa ajili yako. Mimi naitwa Ziza, karibu.
All Access.
Moja kati ya interview ambazo tulitease wakati tunazindua msimu mpya wa All Access ilikuwa ni kuhusiana na interview ama mahojiano ambayo tulifanya pamoja na January Makamba. So leo tutakupa exclusive ya kile ambacho kiliendelea kipindi ambapo January Makamba alikuwa bado ni waziri kwenye ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia muungano pamoja na mazingira. Na hapa ndivyo safari yetu ilivyokuwa kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, na tukapata nafasi ya kukutana na January Makamba. Kwa kwanza tufahamu January Makamba ni nani?
All Access.
Karibu Mtumba, Dodoma. Hapa ndio mji wa serikali na hapa ni ofisini kwangu.
Nimefurahi sana kuwepo hapa.
Asante.
Anyways, mimi naitwa Ziza, natokea Clouds TV.
Na.
Lakini kuna kijana ambaye labda miaka miwili mitatu alikuwa hajui chochote kuhusiana labda na social network, hajui chochote kuhusiana na internet na nini, hajui chochote kuhusiana na January Makamba.
Naam.
January Makamba ni nani?
January Makamba ni rafiki, kiongozi, mbunge wa Bumbuli, ni mtu mdadisi wa mambo mengi, kuanzia michezo, siasa, uchumi, falsafa. Ni mtu anaipenda nchi yake. Ni mtu ambaye anapenda kuona matokeo katika kazi anayoifanya. Ni mtu anayependa kuona watu wengine wanafanikiwa katika shughuli zao, katika maisha yao. Ni kaka, ni rafiki, ni kila kitu kwa ujumla. Karibu. Sasa tunakaa hapa, tunakaa hapa. Kawe karibu. Kwa karibu, karibuni.
Yes. Na imani sasa tumeshamtambua January Makamba ni nani. Hata wewe ambao ulikuwa hujui January Makamba ni nani, utakuwa umemtambua. Moja kati ya swali pia ambao nilimuuliza ilikuwa, ukizungumzia wanasiasa ambao wamefanya vitu vikubwa sana hapa nchini, huwezi kuacha kumtaja Mzee Makamba au Mzee Yusuf Makamba. Nataka kufahamu, hii ndio sababu ambayo ilimfanya January Makamba kuweza kuingia kwenye siasa?
Mimi actually nilikuwa sitegemei kuingia kwenye siasa. Dada yangu Mwamvita, mdogo wangu, yeye kutokana na mashamsham nini, yeye ndio alikuwa anaonekana atakuwa mwanasiasa. Tangu zamani mimi nilikuwa sina interest kabisa na siasa. Na pia nilikuwa naona jinsi siasa ilivyokuwa inamvuruga mzee. Leo umepanda, umeshuka, umesemwa, nini, umekuwa huyu, umekuwa yule, umerudi nyumbani. Kwa hiyo nikasema hii kitu sio cha kwangu. Lakini baadaye nikapata fursa ya kufanya kazi serikalini. Nilipomaliza shule nikafanya kazi kama msaidizi wa rais, wakati wa waziri wa mambo ya nje, Mheshimiwa Kikwete. Na baadaye nikashiriki kwenye kampeni yake ya mwanzo kabisa 2005 wakati anagombea kwa mara ya kwanza. Kwa ile excitement ya kuzunguka nchi nzima kwenye kampeni nini, nikaenda kufanya kazi ofisini kwake kama mwandishi wake wa hotuba. Kidogo siasa ikaanza kunivutia. Ndio baadaye nikaingia, lakini sikutarajia kabisa mwanzo kuwa kwenye siasa.
Okay, is anything ambacho uliwahi kukutana nacho kwenye uandishi wako hotuba za rais mstaafu, pengine uliandika kitu mpaka akakwambia hapa hapana?
Zishatokea mara nyingi ambapo umeandika hotuba unadhani ni kiboko, alafu ukifika inapigwa na kalamu nyekundu. Lakini jambo ambalo lilinikomaza kwa sababu ya ukiwa unaandika hotuba alafu kiongozi anaisoma kama ilivyo, of course huwezi kutoka, jamani, unaona alivyosema vile. Hiyo sio maadili. Lakini ukiwa nyumbani peke yako unasema vizuri alafu basi ndio hivyo.
Baada ya kuchaguliwa kuwa mbunge wa Bumbuli, mapokeo ya watu wa Bumbuli yalikuwaje? Au ilikuwa ile kwa sababu labda baba na nini, ilikuwa ni rahisi au ilikuwa ni ngumu kiasi gani kwako?
Ukweli ni kwamba jina hasa likiwa lina sifa nzuri linasaidia. Na kwa sababu kule kwetu watu wanatujua na wanajua familia yetu, kwa siwezi kudanganya kwamba jina halikuwa na msaada, lilikuwa na msaada. Lakini bado ulazimika kufanya jitihada za kuwaeleza watu na kuwashawishi wakuchague. Kwa hiyo mapokeo yalikuwa mazuri sana kwa sababu tulikuwa na ajenda na mipango na nilizunguka kila kijiji kuomba kura kabisa.
Na wakanichagua kwa kura nyingi tu. Kwa hiyo ni kipindi cha pili sasa, kipindi cha kwanza 2010, baadaye tena 2015, na kila kipindi kura zimekuwa zinaongezeka.
Tunafahamu kwenye kila kitu huwa kuna changamoto mbalimbali za hapa na pale, lakini nataka kujua leo kutoka kwako, kuna chochote ambacho ulishawahi kuwa nacho disappointed na wewe kuwepo kwenye siasa labda mpaka ukafikia hatua ya kusema ah, kama vipi fresh tu?
Mmoja ni majungu, fitina, figisu, kwa sababu unajua siasa ukiwa kijana unakuwa naive, unadhani kwamba unaingia unaenda kubadilisha mambo na nini. Kwa hiyo lakini kwenye siasa wakati mwingine unapata maadui ambao hujamfanyia mtu chochote kibaya, wala hujakutana naye mahala mkagombana, wala kukaa unaona tu jamaa simtaki, simkubali. Kwa hiyo hivyo vitu vipo, na wakati mwingine kukwamisha mambo yako unayoyafanya au kukalia kikao na njama kabisa. Kwa hiyo mambo yapo na hayo kwa kweli yana disappoint na yanachelewesha sana jitihada za kuendeleza nchi. Kwa hiyo mara nyingi yanapotokea hayo mambo na bado unawaza hivi kwa nini mimi nafanya hiki kitu? Nikitumia akili zangu, maarifa yangu, juhudi zangu, labda kujitafutia tu mimi mambo yangu ya mfukoni, labda ningekuwa mbali. Lakini kila ukienda kwenye kiwanda ukamwomba mtu akusaidie bati, basi zile bati zinaweza kuwezeka choo au maabara au kitu gani huko jimboni. Ningesema sasa hizi bati ningezichukua mimi. Kwa
Ningekuwa na mjengo mkubwa.
hiyo sasa ingine sio mara moja, na hasa unapoona kabisa mambo yanasemwa, yanaandikwa, yanatungwa ambayo ni ya uongo kabisa. Lakini bahati nzuri kadri miaka inavyoenda tunakomaa.
Sasa hivi tuko kwenye ulimwengu ambao unatawaliwa sana na mitandao ya kijamii, na moja kati ya viongozi vijana ambao wanasema wameshawahi kupitia joto la kusemwa sana mitandaoni, wewe pia ni mmoja wao.
Sana shazoea baada ya kuwa kwenye siasa kitambo, na hasa pia baada ya kufanya kazi na kiongozi wa nchi ambaye naye amepitia mambo hayo sana, unajifunza kwamba kuna manufaa zaidi kwenye kuyapuuza, kwa sababu maneno ya uongo huwa wanasema uongo ni kama unapanda lift, sio unafika haraka. Kwa likitoka neno la uongo leo litasambaa haraka sana. Ukweli unatumia ngazi, lakini bado unafika. Kwa hiyo ni kuwa mvumilivu tu kwamba ukweli uko njiani, unapanda ngazi, na yenyewe utakuja kufika. Kwa vyote vitakutana na watu sio wajinga, watajua ukweli ni upi na uongo ni upi. Kwa hiyo ukiwa umedhamiria kabisa kutumia siasa kuwasaidia watu na kuchangia maendeleo ya nchi au ya jimbo, basi utaona labda hizi ni gharama ndogo tu za kusemwa semwa, kwamba mwishowe unalofanya ni kubwa na zuri.
Alright, sasa January, tukumbushane kipindi kile ambacho ulikuwa unagombea kiti cha urais. Moment ilikuwaje? Ilikuwaje yani mpaka ukikaa mpaka leo unakumbuka moment zilikuwaje? Na pengine tu expect chochote huko mbeleni kutoka kwako?
Mara nyingi watu wanachagua kiongozi sio kwa sera, wanachagua kwa kiongozi kwa wanayemwamini. Unaweza usiseme chochote kabisa kwamba mimi nitafanya hiki na hiki, lakini kwa unavyosema, kwa matendo yako, kwa mambo ya nyuma uliyofanya, kwa historia yako, wanasema huyu tunamwamini. Kwa hiyo kuchagua kiongozi ni kitu cha gut, it's a gut feeling kwamba mimi nadhani huyu atatusaidia. Kuna bwana mmoja akisema sasa wewe una miaka 40, wakati una miaka 40, 2014. Akasema basi tuulize maswali 40 ambayo yatafanya watu wakujue wewe, wajue background yako na wajue mawazo yako kwenye mambo yote. Kwa nikamwambia basi sawa, basi leteni hayo maswali 40. Kwa hiyo ndo tukakaa, yakawa hivi, unasemaje kuhusu afya? Na mimi niliona kwamba ni muhimu ukawa exposed kama kiongozi au mtu unayetaka uongozi, ili mawazo yako yapate changamoto. Kwa hiyo kwa kweli kile kitabu kilikuwa ni kwa upande mmoja tunajiweka vulnerable, kwa sababu tunatengeneza rekodi ya kudumu, Lakini pia mawazo mengine mle, they are subject to challenge. Mtu anaweza kusema ah, hii hamna takataka nini, lakini this who we are. Kwa hiyo mwendelezo, I don't know, sijui, ngoja tuone.
Ukimwangalia January unaona kabisa ni mbunge ambaye ni kijana, lakini pia ambaye watu wengi wanamtazama. Hivi January umekuwa mara nyingi una hang sometimes hata na wasanii wa kizazi kipya, wasanii tofauti. Muziki gani ambao January unapenda kusikiliza?
Nasikiza muziki aina yote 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 yote, rumba, hip hop, rap, bongo flavor, kila kitu. Zamani video nakumbuka, mimi nakumbuka miaka ya mwanzo wa 90, Adam Juma, Adam Juma alikuwa ndo peke yake anafanya video. Kwa sasa hivi unaona kidogo rangi, texture, composition, scenes, kabisa unaona kwamba tunaenda kwenye global standards, right? Lakini kumekuwa na saturation, kwamba unahitaji kufanya zaidi ili ku break through kwenye mziki. Wanajitokeza vijana wengi, anatoa wimbo siku mbili umefizzle. Kwa sababu bado hakuna creativity kwenye definition hasa ya mziki wa Tanzania ni upi. Kwa hiyo sasa nakuta beats zinakuwa repetitive, na kwa hiyo kupata catchy, na saa ingine mziki una catchy hivi lakini haulast. Kwa hiyo inakuwa ni kama ice cream tamu, alafu baada ya muda inaisha. Kwa hiyo sina hakika kama sasa hivi tunatengeneza classics, ila tunatengeneza nyimbo nzuri ambazo za muda mfupi. Naona kwamba media zimesaidia kutoa fursa kwa vijana kupata time, lakini kupata kipato kwenye mziki. Social media channels kama YouTube inasaidia watu kupata kipato.
Okay, nice. Hivi ilikuwaje mpaka ukakutana na our late Ruge Mutahaba ambaye alikuwa pia ni rafiki yako sana? Ilikuwaje mpaka mkakutana mpaka mkawa marafiki pia?
Yes, Ruge na story yangu ndefu sana. Ruge nimejuana naye kwanza through friends in 90s. Tulikuwa na marafiki wa pamoja kwenye miaka ya 99. Kwa sababu wakati huo wakina Ruge ndo wajanja wa mjini hapa. Ukitaka tiketi ya hivi disco, ukitaka hiki. Na pia walikuwa wako mbele ya the creative curve. Na walikuwa wao wakiamua hiki ndio cool, basi wote tukakubali this is cool. Kwa hiyo nilikuwa namuadmire sana kama a creative visionary. Mtu ambaye anatengeneza mambo ambayo jamii inayakubali kwamba ni mazuri kwenye entertainment. Kwa hiyo tukaanza kujuana hivyo, tunabadilishana mawazo kwenye ideas, kwenye mambo ya muziki, mambo ya maisha, na baadaye tukaanzisha pamoja THT. Ingawa mimi nilikuwa niko nyuma, nilikuwa nadhani Seba yule nani Dr. Seba nani Jembe na Ruge kule Morocco kule, Mimi nikachangia keyboard ya kwanza, tukaweka sakafu pale nini ya kuchezea. Kwa hiyo tukaanza kuwa karibu katika hiyo project. Ya, sasa kwa sababu mimi nilikuwa busy, sikuwepo kila wakati pale THT. Kwa hiyo na hiyo ambition ya kuwaondoa vijana mtaani na kukuza vipaji vyao na kuvitambua na kuvikuza na kuviendeleza, tulishare pamoja. Jambo ambalo kwake ilikuwa ni passion kubwa ilikuwa ni THT. Na unajua mkiongea, mkiwa na rafiki yako mnaongea, hamuongei katika mtazamo bwana ukiondoka itakuwaje. Kwa hiyo hamna hiyo kwamba bwana sasa ukiondoka itakuwaje. Sasa tulikuwa tunaongea tu kawaida, lakini kwa kujua mimi najua kabisa ile jambo ni jambo ambalo kwake lilikuwa muhimu sana. Kwa hiyo sisi tunaongea na familia sasa hivi kuendeleza THT. Lakini kazi kubwa ambayo tumeifanya pamoja ni kurasimisha sanaa ya Bongo Flava na wasanii kukubalika na serikali. Nakumbuka nyuma huko ilikuwa inaonekana ni uhuni, watu wa Bongo Flava wahuni.
Kwa mara ya kwanza kabisa mwaka 2005 nakumbuka, wakati tunaanza kampeni, Ruge alinipa CD za Bongo Flava, kwa maana kwa sababu mko safarini, sikiliza hizi, lakini pia ukiweza kumpa bwana mkubwa. Kwa hiyo tukagawana, nusu nikampa bosi mgombea, nusu nikawa nasikiliza. Sasa JK akapenda, akasema watu watafute hawa waje waimbe. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza kabisa 2005 Chama cha Mapinduzi tukawashirikisha wanamuziki wa Bongo Flava kwenye kampeni. Na wakati huo tulikuwa hatujui kama tunawalipa shilingi ngapi na kuwaje. Kwa hiyo wakaanza kina Bushoke nani nani. Then ikawa jambo kubwa kila mahala, wale wanaume nani sasa walikuwa na manywele wale wanaume wanarukaruka TMK. Sasa ikaanza ku demystify sasa, kwa sababu kumbe sio wahuni hawa watu, wanaheshimiwa kabisa, wanakuja. Sasa kwa mara ya kwanza wameingia, kulikuwa Rais Kikwete ameapishwa Disemba 13 na 14 sikumbuki hivi, 2005, tukawalika wote wale. Kwa hiyo fikia hawajawahi kuingia Ikulu, wale wasanii wote wameingia Ikulu. Na baada ya hapo kwenye shughuli za kiserikali, shughuli za chama wamo, baadaye ikaja ikawa normal kabisa, na hii sanaa ikaja kukubalika kwamba ni jambo ambalo serikali inalitambua, inalikubali. Kwa moja ya legacy za Ruge na sisi kufanya kazi pamoja ni kurasimisha na kuweka heshima kwenye tasnia.
I hope utakuwa umeona ilivyokuwa story mbili tatu za hapa na pale pamoja na January Makamba, lakini pia kwa sababu tulimfuata ofisini, tulipata time ya kuswitch kutoka ofisini kwenda sehemu nyingine ambako hapa hapa kwenye All Access pia utaiona. So wakati tupo kwenye gari, story nyingine ziko zinaendelea, muziki ambao anaosikiliza akiwa kwenye gari, yote hii hapa kwenye All Access.
Ila Michael hana mpinzani all time. Ila hapa ndo aliattempt sasa kuja kidogo kwenye it's pop, lakini pia it's hip hop, eh? Eh? Sio hip hop, hip pop.
Kuna moment ya misosi ambayo unaikumbuka zamani tulikuwa tuna ile yenyewe inaita dori, ambapo kuna ile wanaita kani mnakaa ni wana mmeamua leo tunapika kitu cha fulani kama ugali au samaki, tunakaa wote pamoja. Hata ishawahi kutokea wewe sababu kuna wakati wewe unazimiss hizo moments like hivi ni kweli ile huwa inamfanya mtu ale sana.
Sana sana. It's true. Sana sana. Tena kupika pamoja group pamoja.
Kula kwa pamoja.
Hapo kuna dagaa. Ugali. Sana.
Kwa kipindi hiki hivi ukubwa wako hivi sasa hivi bado
Bado bado. Sasa hivi bana.
hiyo homework akirudi nyumbani make sure tunatosha ugali wana pale mtaani.
Bwana Ginde, sio tumekula nani lakini.
Wapi?
Mheshimiwa, siku hiyo tumetoka Bumbuli, tulipika supu korogwe, tukala mimi, wewe, huyu Pazi na Oza, eh?
Kwa wale kuku wale waliopewa. Kweli tulipewa kuku bana. Tulipewa kuku kijijini tukachinja tu.
Mvua imenyesha nyesha ile siku, eh?
Kula na ugali.
Supu ndio tumechemsha
Chemsha ndani.
Kuchukuchu au chukuchuku?
eh?
Ndio ile kuchukuchu.
Eh.
Unakumbuka nani siku tumeenda kwenye nani kule Kiligofu, tumeenda Masawi Machame kule tukapewa kuku. Kuku Ginde.
Wakati tunaandika kitabu
Kule Arusha.
Arusha. Zinatokea.
Arusha.
Alafu siku gani nyingine?
Lakini ushai kuwaza like unavyomuona January anapenda kula chakula gani au labda anapenda kuhang kula sehemu gani? Ushai kuwaza like kula? Anyways, kwenye All Access ya Clouds TV tulipata hiyo moment ya kula chakula pamoja na January na marafiki zake.
Basi karibu.
All Access.